Survivor Series, and definitely Magwanja Osofuche yuko nasi ndani ya studio hapa. Magwanja, nafikiri story tumeweza kuirecap pale kuanzia tu pale tulipoiachia last time ya kwamba ulipewa vifaa vya kazi na ulikuwa umetaja ulipewa nini na nini by the way last time?
Nilipewa shoka, panga na sudi ya Masai sasa.
Shoka, panga na ile sword ya Masai.
Yeah.
Hiyo ni ya kumalizia
Hiyo ni ya kumalizia kabisa.
wale ambao, kwa hivyo kuna maiti zingine huwa zinaletwa bado mtu hajakufa kabisa.
Sana sana ni wezi, na ukishaingia huko ukue mwizi, ukue pasta, ukue nani, sasa pale ndani we ni customer.
Ni customer huyo.
Huyo sasa hapo hakuna kazi yako ati wewe ulikuwa nani. Ukiingia hapo pap, we ni customer. Na si mzuri kuachilia customer aende.
Okay. We?
Apewe service yake, akae mahali anafaa kukaa vizuri.
Mahali ambapo nafaa kukaa ni kaburini.
Sasa ni vile tu unaweza ingia kwa hoteli na tena unataka kugeuka. Hata kama ni nyama tunakuambia imeiva, lakini ndio inawekwa kwa moto. Sasa wewe uone hii iko tayari. Usitoke pale ndani bila. Sasa hiyo ndio kitu yenye walikuwa wanajaribu kufanya.
Mbona wanasema mtu asitoke hapo ndani na labda siku zangu hazijafika Osofuche?
Sasa pale ndani haikuwa ati siku yako ifike. Ukishaingia hapo ndani, faida yao ni usitoki. Ukitoka sasa hakuna kazi yenye sisi tunafanya.
Okay.
Yeah.
So we kazi yako ni kumalizia tu.
Kazi yangu niliambiwa kumalizia, na sasa sikukuwa na venye naweza fanya.
Juu uko job.
Nili maintain kabisa hiyo kazi.
Na ukitoka hapo unaenda home.
Nikitoka hapo sikuwa natoka mimi. Nilitoka siku ya mwisho, hiyo siku yenye shosho alinishika mkono kunielezea venye naendelea si mzuri. Alikatalia mkono yangu kabisa kuniachilia, nikatoka hapo na ndio nilienda kabisa.
Taka kusikia historia ya Shosho, maanake tulikuwa tumeachia somewhere hapo last week.
Yeah.
So huyu Shosho ilikuwaje kwaje mpaka ndo akakushika mkono akakwambia kazi yako hapa kidogo imeisha?
Shosho alinikujia kitu saa 9 usiku na nilimuona hivi, sikuwa namuona uso. Alikuwa amevaa kanzu ya white.
Ulikuwa umelala?
Mimi sikuwa namuona uso juu nilikuwa zangu, nilikuwa nakunywa sana, nimejidunga. So niliona hii nguo ya white anakuja hivi akiniongelesha. Mimi nikaona huyu ni customer anataka kutoka. Nikainua shoka juu. Nikienda kuinua shoka inuki. Enda kubeba ibebeki, akanishika mkono. Akaanza kuniongelesha pale ndani sasa. Ananiuliza nilifikaje hapo. Simjibu, akaanza kuniongelesha, we ni kijana mdogo, maisha yako itaharibikia hapa. Si mzuri hizi vitu nafanya. Aliniongelesha kwa muda sana. Kutoka hiyo saa 9 mpaka saa 12. Kama amenishika mkono. Najaribu hapo ndani, najaribu kutoa mkono, haitoki.
Hapo ndani ya mochari.
Amekatalia mkono kabisa mpaka pombe ikaisha kwa kichwa. Sasa nikarudi soba kabisa.
Soba.
Sasa ananiongelesha, ananiongelesha. Venye nilitoka kwa hiyo mochari hiyo siku asubuhi, nilienda na nikawacha kazi kabisa.
We? Na wadosi walisemaje?
Wadosi yule mwenye alinileta hapo ndio nilikuwa natambua kama mdosi wangu. Sikuwa najua hata mwenye mochari nani. Hiyo siku venye nilienda, akikuja asubuhi aliambiwa huyu jamaa ameenda. Na ameenda wapi? Akaambiwa sisi hatujui. Alipita gate na akaenda. Akanifuata, akanipata nimelala kando ya barabara nalia. Akajaribu kuniongelesha, akaniambia we sasa utaongezwa kitu. Hiyo 550 umefikishiwa, unaweza ongezewa hata 100, ikuwe 650. Nimeambiwa huko ndani ulikuwa unachangamka vizuri. Sasa mimi kuchangamka na nimeua watu wengi hivyo, unaita kuchangamka? Ai, mimi nikakataa. Akajaribu kuniongelesha, mimi nikakataa kabisa. Hivyo ndivyo nilitoka kwa hiyo mochari na nikaenda kabisa. Nikaenda mpaka Gikomba sasa. Sasa hapo Gikomba tulifika mahali sasa nilipatana na mzee, na huyu mzee akanipea kazi ya kuuza masufuria. Nikaanza kuweka masufuria zangu. Nikaendelea endelea, nikatafuta kanyumba ya shilingi 800 kwa mwezi. Vitu zangu zikakuja kuchomeka, nikarudi zero, mpaka mahali naweza anzia sina, mahali naweza enda, nikarudi kuwa sasa chokorawa huku Gikomba. Nikaanza kuzunguka zunguka. Though saa hiyo sasa sikuwa mchafu sana juu nilikuwa nimeuza sufuria, at least nilikuwa na manguo moja mbili nilikuwa navaa.
Yeah.
So nilizunguka hapa, maisha ikanifikisha mwisho. Nafikiria kujinyonga, sina venye naweza nunua hata hiyo kamba. Nakula chakula chafu chafu.
So kuzunguka pale mtaani nilikuwa naishi, nilikuwa nishafungiwa nyumba.
Mhm. Mm.
So nilikuwa naingia kwangu na dirisha, natoka tena na dirisha. Narudi late kama landlord amelala. Sasa mi naingia na dirisha pale, alafu tena narauka kutoka kama wajaamka tena.
Unaingia una doze, asubuhi unatoka na dirisha eh. Alright.
Sasa hii nyumba ilikuwa ishaandikwa vacant.
Eh.
Mtu mwingine akakuja akaingia kwa hii nyumba. Venye aliingia kwa hii nyumba, mimi nilikuwa narudi tena usiku, niingie na dirisha nilale. Nilienda kuguza hiyo dirisha, ile nduru nilisikia.
Eh.
Ndio wezi, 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 wezi. Kaanza kulia. Niliuliza kama hapa kuna wezi, mkaniambia kuna. Mbio sasa, nilitolewa mbio kabisa. Nikaenda, uzuri hawakunishika.
Wow. Mm.
Nilienda na nikaenda kabisa. Nilirudi tu hiyo area mchana kujua ile nduru nilikuwa napigiwa kwa nyumba yangu, nani alilala ndani.
Mm.
Nikiulizia nikaambiwa hiyo tena sio nyumba yako. Vitu zako zilitupwa na hapo kuna mtu mwingine. Usijaribu kuuliza mambo ya hiyo nyumba.
Na wewe ulikuwa hujui.
Mimi sikuwa najua.
Okay.
Mimi nilikuwa najua najificha naingia kawaida.
Eh.
Kumbe vitu zangu zilitolewa na manguo zangu zikachomwa kabisa.
Mm, mm.
Kuna kitu yangu ilikuwa hapo ndani.
Mm. Imepata tenant mwingine saa hizo.
Mwingine na sasa hata zile vitu zangu zilikuwa ndani hazitoshani na ile pesa nadaiwa.
Mm.
Sasa wakaona huyu mtu ile shida ako nayo ni mingi sana.
Mhm.
Enda huko usaidiwe na watu wa kwenyu.
Mm.
Hii nyumba si ya Raila, aliniambia hivyo.
Mm. Mm.
Nikaenda kabisa.
Kwani ulikuwa unaishi na jina ya Raila hapo?
Sasa walikuwa wanaona huyu mtu ni Mjaluo.
Ulikuwa unaambia baba atalipa.
Walikuwa wanaona huyu mtu ni Mjaluo.
Mm.
Wajaluo wasumbui watu. Huyu mtu ni nani?
Mm. Mm.
Wakanifukuza hapo kabisa.
Mhm.
So nilikuwa nazunguka pale mchana, nikapatana na jamaa wengine hapo walikuwa hawaendi job.
Mm. Mhm.
Mchana mchana walikuwa wanachonga tu miraa na ni wasafi kila saa.
Yeah.
Nikauliza, bwana, siri ni gani bwana?
Mm.
Mnazungukanga wapi ndio mpate do?
Mm.
Akaniuliza, bro, uko na nguvu?
Mhm.
Nikamwambia mimi niko sawa.
Mm. Si wanaona structure yenyewe ya Osofuche.
Wakasema, bro, tutakupanga, lakini we ujue, we tukikupanga upate do, hata sisi tunataka yetu hapo ndani.
Ehe. Eh. Mm. Mhm. All right.
Nikasema ni sawa, hata kama tutagawana katikati, bora nipate pesa.
Mm.
Jamaa akaniambia, we sasa jitayarishe. Akanipea manguo nikavaa usiku usiku hivi, tukatoka tena. Na nikawaambia nisijaribu kurudi mahali nilikuwa.
Mm.
Tulienda Tao, tukafika Afya Center. Kuna petrol station iko hapo pa Afya Center.
Mhm.
Waliniambia ningoje hapa ndani.
Mm.
Wakaingia kwa gari ingine hapo opposite.
Iko paka saizi?
Iko hiyo petrol station.
Naiona, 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 naiona eh.
Sijui inaitwa Ola.
Ah, usitaje jina, usitaje jina.
Okay.
Ehe.
So mimi nilitulia hapo.
Ehe.
Kisha tulia hapo nikaona wameingia kwa gari ingine ya Prado ya black.
Mm.
Sasa naona wameteremsha kioo ya Prado.
Mm. Mm.
Huyo jamaa walipata hapo ndani anauliza ndio yule? Ndio yule.
Mm. Mm.
Anasema huyo ako sawa.
Mhm.
Ako sawa. Wakapiga story hapo kama 1 hour. Mimi nimesimama tu pale nimetulia.
Aha.
Nimengojea waniite.
Uh.
So venye walikaa wakaniita, wakateremsha kioo wakaniita, hebu kuja kijana.
Aha.
Unaweza kazi? Ingia ndani.
Okay.
Tukaingia ndani tukapelekwa kwa hoteli tukakula kabisa.
Eh.
Ndio kila mtu akule kitu anataka.
Zidi kuongeza nguvu. Ehe.
Sasa gari imetoka tunaenda Murang'a.
Mm.
Hiyo ni usiku.
Mhm.
Gari imechemuka kwa hiyo barabara kabisa.
Mm.
Mimi hata sijawahi enda Murang'a.
Mm.
Tukafika pale gari kasimamishwa kando, tukaingizwa na jamaa hapo kwa site.
Mm.
Kaambiwa sasa hii ndio site. Kumbe ilikuwa sasa kuiba masanduku ya watu wenye wamekufa.
Ai. Na unaangukiaga tu hii kazi ya maiti maiti tu Osofuche.
Maiti maiti.
Ehe.
Sasa nikaambiwa hapa ni kufanya kazi haraka haraka, na in case kitu itokee wewe utakufa kivyako.
Eh.
Hakuna mwenye atakungojea.
Okay, so mulienda makaburini.
Sio makaburini, ni kwa boma ya mtu.
Ehe.
Huyo mtu alikuwa mdozi sana. Sasa mahali alizikwa, sisi tunaenda kama watu washalala.
Okay.
Tunaenda kuiba hiyo sanduku.
Ah, okay. Nimekuelewa.
So tulipewa overall na vitu zingine kama tarimbo.
Mhm. Mhm.
Hii tarimbo inaitwa aje kwa Kiswahili?
Ya tarimbo ni hivyo hivyo, tarimbo tu.
Ni hivyo hivyo.
Ehe.
Na tukapewa dawa zingine za kumwagilia round hiyo kaburi mahali amezikwa.
Okay.
Sasa ndio tukipiga hiyo simiti inatoka.
Eh. Ehe.
Tukaanza kazi.
Eh.
Tukapiga hiyo simiti, tukapiga hiyo simiti.
Saa ngapi saa hizo?
Ilikuwa kitu saa 7 usiku sasa.
Okay.
Tukaambiwa tuko na masaa kidogo sana, kama 1 hour.
Eh. Ehe.
Tukapiga hiyo sanduku. Wale watu wananionyesha mahali nafaa kuinua nayo haraka haraka.
Mm.
Na inua inua na inua inua. Tukatoa hiyo sanduki. Huyu jamaa akamwagwa hapo. Alikuwa mbaba mzee.
Mm.
Sanduku ilikuwa ya pesa mingi sana.
Mhm.
Tukafunga sanduku wakaweka kwa gari ingine hapo ya Wish. Na sisi tukarudishwa kwa ile Prado.
Ilikuwa fresh bado? Maana najua Haikuwa imekaa.
Haikuwa imekaa. Haikuwa imekaa hata wiki moja.
Okay.
Tukarudishwa kwa ile Prado, tunarudi Nairobi sasa. Mbio mpaka Nairobi. Mimi hiyo siku nilipewa 800. Juu mimi ni mgeni kwa hii kazi. Na wengine walikuwa wanapewa.
Ilikuwa mwaka gani hiyo, Osofuche?
Hii ni kama sasa miaka 2 tu imepita.
Okay. Na mbona nakulipa pesa kidogo hivyo na ukiangalia The ana risk pia ambayo iko involved katika hii kazi is not a very small risk, Osofuche.
Na sanduku ilikuwa ya pesa mingi sana. Iko hatari sana. Sasa walikuwa wanatafuta mtu ako desperate.
Yeah. Oh, okay.
Hauna kitu yenye unaweza fanya.
Okay.
Wakanipea 800 na nikatoka na hao watu. Wakaniambia tuko na bahati sana. Kuna saa zingine kuna haribikanga. Wakaniambia ni wajenge yao. Sasa ni nusu. Nipeane 400, nibaki na 400. Wakaniambia sasa wewe anza kujipanga na hiyo. Tukaenda kwao, nikakula, tukakaa. Wakaniambia hii kazi sana sana inapatikana Friday, Saturday na Sunday. Kazi inatokea sana.
Mbona hizo siku hizo specifically?
Wanasema weekends wamezikazika watu.
Ah, okay.
Sasa mi nikaenda nikatulia juu nimesaidiwa, nikule hii kidogo nimepata. Nikaanza kujipanga tena na hao watu. Weekend hiyo ingine tukatoka tunaenda Busia. Kuenda Busia tulifika late sana juu Busia ni mbali. Kufika huko kitu saa 8 ndio kazi inaanza. Tukaonyeshwa site. Gari inasimama kama 1 kilometer away na mahali mko. Ndio kukiharibika we ujipange na gari iende. Sasa tulifika pale saa hiyo masaa sasa tunapewa overall na madawa hizo za kumwaga around. Tukamwaga. Kwanza tu pup pup tukasikia manduru. Ndiao, ndiao, ndiao. Tukatoka mbio. Mimi nilitoka nikaingia kwa barabara nikajipata niko peke yangu. Nikaenda kabisa. Mtu mmoja alipotelea hapo na sikusikia hata wakimuulizia. Mimi nilipatwa tu kibahati na huko mbele nikaambiwa ingia kwa gari, nikaingia na tukarudi. Nikaambiwa kunaendanga hivyo na kunaharibikanga, hata we kesho tukienda mahali ingine tukose kupata ni hivyo. Sasa kutoka hapo hata sijui huyo jamaa mwingine alienda wapi. Si tulirudishwa Nairobi na hatukulipwa. Tulipewa 100 100 ati tupande nayo gari.
Juu sasa hakukuwa na job hiyo siku.
Job iliharibika.
Soko ilikuwa imeharibika.
Ilikuwa chafu kabisa.
Okay.
Tukarudi sasa tung'ang'ane tena na hali yetu, tungoje deal ingine.
So watu katika hiyo boma walitoka nje.
Walitoka nje.
Wakaanza kuwafukuza.
Ni kama walisikia hiyo sauti tukipiga piga hiyo nini.
Ah, okay.
Wakatufukuza. Sasa huyu jamaa mwingine sijui aliuliwa ama jamaa alienda wapi. Nilikuwa naendelea tu na kuzunguka. Tulizunguka counties mingi Kenya, tulienda Narok, tulienda huko Kisumu, tulienda mahali tofauti tofauti. Tulienda mpaka Mombasa. Sasa siku moja
Nani anawapatiaga tip off ya kwamba tajiri fulani sanduku expensive?
Kuna jamaa alikuwa hiyo department sasa.
Ah, okay.
Kazi yake ilikuwa kuangalia mahali kunaenda kuzikwa. Anaenda huko kwa mazishi, anakula, anaangalia mahali amezikwa.
Oh, yeye pia anajifanya ni mona pia.
Ni anakaa mgeni kabisa. Sasa unajua kwa matanga watu ni wengi. Huwezi jua huyu ni mgeni kutoka pande gani.
Ni kweli.
Anashiba na analipwa ya hiyo kazi. Anakuja na information yote.
Okay.
Anajua boma, anajua mahali mtu amezikwa, anajua kila kitu.
Alright.
So sisi tuliendelea kuzunguka Kenya. Nazunguka hao watu na wajenga kidogo, mi pia napata kidogo. So nilizunguka zunguka. Hakuna, sijui kama kuna mahali sijaenda. Ni vile nilikuwa naenda usiku, so hata kama nimeenda Busia, nimeenda katikati ya usiku, sijui huko. Lakini tulizunguka mpaka siku moja kazi ilikuwa inatupeleka Malindi. Sasa Malindi ilikuwa ni tutoke Nairobi mapema kabisa, juu huko ni mbali. Tukatoka kitu saa 1 Nairobi. Tukaenda, tulienda na Prado. Sasa sijui hii Wish ilikuwa inatungojea wapi. Juu tukimaliza kuchimba ile kitu, iko sasa tunaingiza ndani.
Hiyo Wish iko hapo.
Sijui ilikuwa inaenda mbele yetu ama vipi. Hii ni kufika tufanye kazi, gari iende, sisi tuende. Tulifika Malindi masaa ya saa 9 asubuhi. Kufika pale tukapelekwa site. Kupelekwa site tukapewa overall zetu na vitu zetu za kazi. Kumbe hao watu walikuwa wanajua masanduku zinaibwa.
Okay.
Sasa walikuwa wamejipanga. Hata tu kuanza kupiga hii kaburi. Tulifika hivi na tukaanza kusikia manduru. Ndio hao, ndio hao. Ndio hao, ndio hao. Hey! Kashindwa sasa hii.
Kila mtu ajitetee kivyake. Hiyo naye tuliambiwa. Mimi naye ni fala sahi, hata ile number plate ya ile gari sijui. Mi bora niende kazi nirudi. Tulitoka mbio kila mtu kivyake. Mi nilikimbia nikaingia mashambani, nikaanguka kwa shimo ingine ya choo ilikuwa inachimbwa. Mguu yangu haijapona mpaka sahi. Niliingia hapo ndani nikasikia ni kama mguu imevunjika au imekatika. Ile uchungu nilisikia hata siwezi eleza. Nilikaa hapo kwa shimo mpaka kesho saa 5. Nililala hapo na uchungu nalia, hakuna kitu inaweza fanya. Ile shimo imechimbwa ikaachwa, hata nyoka inaweza kuuma ndani. Lakini niliona kama hii ndio room sasa naweza jificha. Nilisikia watu wanapiga nduru na wanakatwa katwa na mapanga mbaya sana. Kwa ile timu yenye tulikuwa, unajua tukienda mbali mara mingi walikuwa wanaongeza watu. Ndio kazi iende ikuwe haraka. Sasa kama Malindi tulikuwa tunaenda watu 5, 4, hiyo siku tulikuwa 8. Ndio kazi ikuwe haraka haraka. Venye nilitulia kwa ile shimo, nilikuja kutoka hapo kesho kitu saa 5 asubuhi.
Okay.
Kuenda sasa kutrace barabara nirudi. Sasa nakuja hivi natembea, nakutana na watu, naenda niwaulize, bro, wapi njia ya kunifikisha main road? Hata kurudi Nairobi. Before nifike kwao nasikia wanapiga story. Hao watu hakuna mwenye alibaki. Wote walikufa. Nikisikia hao watu walikufa, nikaachana na hao watu. Nikaona hao watu wataona nikiwa mchafu, wafikirie nilikuwa pamoja na ile timu, waanze kunitandika. Nikaachana nao, nikaenda mbele. Ikifika kwa mahali watu wako nasikia hiyo ndio story. Unajua tu kitu kama hiyo ikifanyika village,
Lazima itasambaa tu.
Nasikia sasa kwanza yule mwenye alikuwa na kichwa kubwa nakwambia alikatwa. Shindwa sasa watu walikatwa. Hii ni mambo gani? Mimi nakuja kuja nikakutana na mzae mwingine ametoka shambani. Alikuwa na jembe. Mzae nikamuingiza box, nikamwambia mzee, mimi nilikuwa nimekuja pande hii na nimenyang'anywa vitu. Nikachapwa na wakora. Hey, pole pole kijana wangu. Mzae akaingia box. Mzae akanipea mpaka jaketi yake akiwa ametoka shambani. Akanielezea njia vizuri. Akaniambia pole pole pole. Mzae akanionyesha njia ya kurudi main road. Mimi nikaenda na hii njia, nikafika main, nikapatana na matrela. Uzuri sasa ile kitu ilinisaidia, nilikuwa na pesa kwa mfuko, nilikuwa na 1200. Kufika pale nikaona hao watu wa matrela wananing'ang'ania. Kumbe hiyo ndio base wanangojea watu wa kukuja pande hii ya Nairobi. So wanakuuliza we uko na ngapi, uko na ngapi? Wengine wananiambia dhao 2, wengine 15. Huko ni mbali. Ambiwa 15, nikamwambia
Najua Malindi, nimekuwa huko mara kadhaa.
Okay.
Yeah.
Nikamwambia bro, mimi niko na 1200 na nikikupea hii 1200 hata njugu siwezi kula kwa barabara. So nikapatana na jamaa mwingine hapo, Mluya, akaniambia mimi naenda Busia, naweza kuacha Nairobi. Utanipea hii thao nikusaidie, we hii 200 hata wewe ujishikilie nayo. Akaanza kuniuliza maswali mahali nimetoka. Nikamwambia usijali, mimi nilikuwa nimekuja pande hii, jamaa aliniambia nikuje shughuli ya kazi, kakutana na wakora wakaninyang'anya. Sasa huyo jamaa tukukutana na yeye na sijashika namba yake. Nikaingia kwa gari. Trailer inakuja polepole, inasimama kila mahali, wanakula, wanaenjoy kabisa. Mimi wakisimama nakula kama mahindi hivi, wakikula nyama mimi nakula mahindi juu pesa yangu ni kidogo isiishe kwa barabara. Tunakuja kuja, tunakuja kuja, tunakuja. Jamaa akanishukisha hapa Railways town. Kunishukisha hapo Railways. Sasa nikashindwa, ndio hii nimeshukishwa Railways. Hao watu nilikuwa nao nasikia wamekufa wote. Mimi nitaenda pande gani? Nikakaa hapa chini nikilia, nashindwa nitaanzia wapi? Nitafanya nini? Nimeshindwa. Nilikaa hapa Railways nikilia, nashindwa, na hakuna mtu mwenye najua. Ile timu hata siwezi piga story yao, hata siwezi rudi kwa ile plot wanakaa. Juu nashindwa utaanzia wapi, watakuuliza watu wako wapi, utajibu nini? Na hakuna mtu anajuanga kazi yao. Nilikaa Railways, nikasikia sauti ingine ya kanisa ikipiga, nikasema hapana, sasa ni masaa ya kurudia Mungu. Nikaenda kwa hii church pole pole, nikaingia kwa kanisa. Uzuri pastor alinikaribisha na akaniingiza ndani. Nikaulizwa maswali, nikawajibu. Pastor pia ilibidi ndio asitoke mbio kwa kanisa. Nilianza kumdanganya tena.
Okay.
Nikaanza kumwambia
Ndio asishangae huyu amekuja anatafuta wateja wengine hapa ama ni nini?
Ningeanza kumweleza ile mambo nimepitia.
Okay, so ukamdanganya pastor.
Ikabidi nimwambie uongo kwanza.
Wakakuchukua kanisani.
Kaanza kuambia mimi nimekuja Nairobi na nimeibiwa.
Okay.
Nikawachwa hapa nje. Nikakaa hapa na huyu pastor akaniingiza, akanikaribisha.
Mhm.
Sasa alikuwa ananiongelesha polepole.
Mhm.
Ikabidi sasa nianze kumwelezea ukweli mambo iko. Nikaanza kumwambia venye kulienda, venye nilijipata Nairobi. Na huyu pastor venye nilikuwa namuelezea tu kwa kanisa, nilikuwa sasa kwake, alikuwa ameniweka. So nikamuelezea venye kuko. Pastor akanisikia, akaniambia unaweza badilika ukuwe mtu mzuri tena. Kuna wale watu walikuwa wamefanya vitu mbaya mbaya kutoka kitambo, lakini venye walikubali kubadilika kukuwa watu wazuri, walikuwa watu wazuri hata kuliko wale hawakufanya hizo vitu.
Mhm.
So nikaendelea na hapa kwa kanisa na shiriki nao, napata youths hapa wananiguide.
Na ukashikilia hapo kabisa.
Nikaombaomba nao, nao vijana tena wakaanza kunidanganya ati wananipeleka shughuli zingine za kazi.
Mhm.
Wakaniambia hii kanisa ni mbaya hivi hivi. Nikatoka, nikaenda nao vijana, nikaanza kuzunguka nao kupiga hustle.
Mm. Mm.
Sasa venye pastor alinisaidia pale, nikaanza kuaibika kurudi pale kwa kanisa.
Mm. Mm.
Nikabidi nizungukange na vijana. Ndio sasa kutoka hapo nazunguka, sina mbele wala nyuma, sina mahali naweza anzia. Ni kulala na kuamka na kutafuta kitu ya kukula tu.
Kama kuna mtu ako na kazi pale nje Osofuche, unaweza kushare namba yako ya simu angalau naweza kusaidia kwa njia moja au nyingine. Umekapitia ndugu.
Mimi ile kitu naweza sema kwanza, maisha ni ngumu na maisha ni kupeleka polepole.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi hii vitu zote nimepitia, siwezi taka nirudie tena. Na mtu ni mzuri kumsaidia akiwa uhai bado.
Mm. Mm.
Si mzuri. Mimi hata saa hii ile kitu naweza ambia Wakenya, mi saa hii nikufe hapo mahali niko, mtu asinisaidie ati sasa achange pesa nifike kwetu na mimi ni maiti.
Mm.
Niachwe tu hapo, nioze hapo hapo. Mimi nisaidiwe nikiwa mzima, nipate kujisaidia.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay, so share namba yako Osofuche tukimalizia.
Mimi namba yangu ya simu ni 0745 944 372.
Okay. 0745 944.
944 372.
Alright. Osofuche, asante sana kwa kuweza kuja ndani ya Survivor Series. Umepitia kweli na Mungu azidi kuwa nawe. Nambari ya simu ndio hiyo tumepatia. Kama kuna mtu angekuwa na usaidizi kwa njia moja au nyingine, nambari ya Osofuche ndio hiyo. Osofuche, asante sana kwa kuweza kuja ndani ya Survivor Series asubuhi ya leo. Wow.
Asante sana. Nimeshukuru kwa muda wetu.
Unapataga usingizi kweli?
Nasumbuliwa, lakini kutoka hapo nimepata mchungaji mwingine bado ananiombea ombea.
Anakuombea ombea.
Naanza kurecover.
Itakuwa sawa Osofuche.
Na naamini itakuwa sawa na kila kitu itaendelea vizuri.
Yeah. Wow.
Asanteni sana.
Survivor Series tumekuwa naye ndugu yetu Osofuche hapo. Umesikia story yake, umesikia namba yake ya simu, na kama kuna yote pia angependa ku reach out kupitia kwa SMS yetu ya 77722, I mean kupitia kwa 22 777 22 777, tutaweza kusaidia kwa njia moja au nyingine. Magwanja.